Sasa sisi tunataka tuingie katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremka katika mbingu ya dunia kila siku kuzungumza na sisi. Anaukuta moyo wako umejaa machafu ya aina hiyo, hawezi kuzungumza na wewe, hawezi kupokea amali zako. Hata istighfari yako unayoileta si ajabu isikubaliwe, kwa sababu tayari moyo wako hauko sawa sawa. Kwa hiyo hapa, ndugu zangu, mahusiano baina yetu sisi na wanaotuzunguka. Maandalizi ya mwanzo yalikuwa ni mahusiano yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maandalizi ya pili, sisi na familia zetu tukoje, na majirani zetu tukoje, na jamii tunayoishi nayo tukoje. Kuna watu ndugu zangu hawazungumzi, inawezekana sasa hivi ni mwaka wa 5, tena inawezekana ni ndugu wa familia kabisa. Mimi sizungumzi naye, asinizike nisimzike, sijuani naye, salamu yake siitikii. Huyo ni moyo ulioharibika ndugu yangu Muislamu. Moyo umejaa chuki. Vyovyote utakavyosema, alinifanyia moja, alinifanyia mbili, alinifanyia tatu, la. Uislamu hautaki kulipiza hivyo. Muislamu ni msamehevu. Muislamu ni mwenye kusafisha moyo wake kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu hawazungumzi, kuna watu wana chuki za ajabu. Ndugu zangu, hatuwezi kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani na mioyo ya aina hii, bali tunatakiwa tusameheane katika yale makosa ambayo tumefanyiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, la tabaghadhu, msichukiane. Ndugu zangu, ni masuala mazito. Mtu amekufanyia hila, amekuchafua, amekufanyia husda nyingi, amekushtaki, amekudhulumu, amekutukana, halafu useme namsamehe. Sio jambo jepesi ndugu zangu, ni jambo zito kwelikweli, lakini hakuna ibada nyepesi, na pepo ya Mwenyezi Mungu sio nyepesi. Inna jannatallahi ghalia, pepo ya Mwenyezi Mungu ina thamani kubwa. Sacrifice, jitoe muhanga. Sio lazima uwe na uhusiano naye sana, mkumbatiane kama zamani, la, samehe, kae mbalimbali, salamu alaykum, alaykum salam, nimekusamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatusemi muwe wapenzi marafiki kama ilivyokuwa mwanzo, hatusemi uwe mnafiki, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hebu let it go, iachie ipite. Acha hasira zako, fadhilisha radhi za Mwenyezi Mungu, ondosha kibri. Mimi nitaanzaje kumsalimia bwana? Kimwambia salamu alaykum haitikii, alafu yeye ndo kanikosea. Sawa? Mpaka kwanza akiri makosa, ajutie makosa yake. Sasa umekuwa Mungu shekhe, na wewe unataka tauba kwa mtu? Sio lazima. Msamehe. Ni ngumu kweli, lakini msamehe. Abu Bakar alikosewa na ndugu yake kabisa, ndani ya familia yake, mtoto wa ndugu yake, hana kazi, anamlea na anamtunza, lakini akatoa siri ya ndani ya nyumba ya Abu Bakar na akamtuhumu binti ya Abu Bakar ambaye ni Aisha radhiallahu anha kwamba amezini, ni mzinifu. Wewe ndugu yako unamsaidia na pesa kila mwisho wa mwezi unampa na chakula anakula pale pale, halafu anamtuhumu binti yako mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu zina. Abu Bakar akasema wallahi shilingi yangu hatoiona. Hajamalizia maneno, Jibril anatumwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ya'tali ulul fadlu minkum wasaa, wala wasiape wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa uwezo kwamba hawatawasaidia ndugu zao. Na Mwenyezi Mungu akamalizia, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, nyinyi hampendi na nyinyi msamehewe na Mwenyezi Mungu? Abu Bakar akasema ya Rasulullah, aya inanihusu mimi, na kuanzia sasa hivi nitaendeleza, ndugu yangu amenikosea, nitampa zaidi nilichokuwa nampa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu muhimu ndugu zangu kama usafi wa nyoyo. Tujaribu kutengeneza mahusiano yetu. Kuna familia zimevunjika, kuna mume na mke hawaelewani, wametengana muda mrefu. Wala tansau alfadla bainakum, kwa nini mnasahau fadhila baina yenu? Mna watoto, mna nini? Kwa nini msiangalie kabla Ramadhani haijafika, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mkasema tunarudisha familia yetu kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaanza ukurasa mpya, tunarekebisha makosa yetu. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. La tabaghadhu, msichukiane. Wala tahasadu, Wala msihusudiane. Husda ni kutamani neema iliyoko kwa mwenzako iondoke. Hii ndugu zangu, hasidi anajielewa mwenyewe, na kipimo ni rahisi sana. Wewe ukimwona mwenzako tu ana neema, roho ikakuuma, basi jielewe wewe ni maridhi. Usiende hospitali ukafanyiwa operation. Rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, soma Qur'an, leta adhkar, jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu akuondoshee ile husda uliokuwa nayo. Na hii imeenea kwenye jamii ndugu zangu kwa kiwango kikubwa sana. Husda ndio inapelekea chuki, inapelekea fitna, inapelekea kuharibu majina ya watu, uzushi, kwa sababu mtu mwenye husda anaeneza vitu vingi. Ni maradhi. Huwezi kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani ukapata rehma za Ramadhani moyo wako ukiwa ni umejaa husda, haiwezekani. Wala tadabaru, wala msifanyiane vitimbi, mkategeana vitimbi vya kisiasa. Walakin wakunu ibadallahi ikhwanan, lakini kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ndugu moja. Wala yahillu limuslimin, wala sio halali kwa Muislamu an yahjura akhahu fawqa thalath, amuhame ndugu yake, ampe mgongo ndugu yake, amkatie ndugu yake, amblock kwenye simu ndugu yake zaidi ya siku tatu. La yahillu limuslim, sio halali. Sasa wale ambao wana miaka hawazungumzi hata kwenye simu, amweke na block, ukipiga umpati, anakuwa ni Muislamu wa aina gani? Utaupokeaje mwezi wa Ramadhani katika hali kama hiyo? Tutengeneze mahusiano na ndugu zetu wa karibu. Kingine ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tu'radu al-a'mal kull yawm ithnain wa khamis, amal za mja zinapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wiki mara mbili, Jumatatu na Alhamisi. Mwenyezi Mungu anazipitia zile amali za wiki, mafaili uliyoyafanya, lakini amali za watu ambao wana chuki baina yao zinawekwa pending, haziangaliwi. Kwa nini? Fayaghfir azza wa jalla fi dhalika al-yawm likulli imri'in, siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe kila mtu, la yushriku billahi shay'an, ambaye kwanza hamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote, illa mru'an kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu ambaye baina yake yeye na ndugu yake kuna shahna, kuna chuki, kuna magomvi. Mwenyezi Mungu haangalii faili lake, anasema undhuru hadhaini hatta yastaliha, hebu wekeni pembeni haya mafaili mpaka wapate sulhu. Sasa mafaili yetu ya miaka mingapi yako pending? Ya miaka mingapi? Ramadhani ya mwaka juzi, sijui ya mwaka ngapi, ya mwaka ngapi, hazikupanda shekhe. Umekaa itikafu, umetoa sadaka, umesoma Qur'ani, sijui na nini, faili ziko pending, zinangojea tu sulhu. Sulhu hutaki kufanya kwa sababu unaona kwamba utadhalilika. Mafaili yanaelea tu, hayafiki kwa Allah, hayafiki katika hesabu kule. Kwa nini tunachelewesha mafaili yetu kupanda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mwezi wa Shaaban unaokuja ni mwezi ambao amali za mja zinarejewa za mwaka mzima. Shaaban inakuja. Haya, na Shaaban naye kukute uko hivyo hivyo. Hili faili ndo lile la wiki lile, wekeni pembeni. Hakuna msamaha. Kwa nini? Kwa sababu sitaki kusameheana na mwenzangu. Kwa nini ndugu yangu Muislamu tunapoteza fadhila za aina hii? Kweli mwanadamu ameumbiwa kukasirika, mwanadamu ameumbiwa kupenda kudhalilika, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu vyote vinakuwa vipesi. Kwa hiyo tuelekeze nia zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kupata fadhila ambazo zinapatikana ndani ya masiku haya matukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulul janna qati'ur rahim, kamwe hatoingia peponi mtu anayekata undugu. Mtu amemosa anakata undugu wangu wa damu, undugu wa rahim ule, yani unahusiana wa nasaba, na magomvi mengi hapo katika undugu wa nasaba. Haingii peponi mwenye kukata undugu. Sasa wewe tafuta sababu zako za kukata undugu, sio na nini, sawa, utakwenda kumueleza Mwenyezi Mungu. Lakini hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tufanye hivyo ndugu zangu? Turudishe mahusiano yetu, tusalimiane, tushirikiane katika wakati wa misiba, tushirikiane katika wakati wa furaha, tushirikiane katika wakati wa matatizo. Hata tusipokuwa na mahusiano ya karibu kabisa, lakini yale ya Kiislamu na haki za Kiislamu bado ziendelee kuwepo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Nur, waliyafu, Waislamu wafanye afu, wasamehe, waliyasfahu, Na wasamehe tena. Afu sawa na safhu ni zote ni msamaha, lakini ni msamaha wa aina gani? Ni yule kwamba ndugu yangu mimi nimekusamehe, lakini ndani ya nafsi yako hujamsamehe. Lakini asafh ni kumsamehe kwa kumwambia, na ndani ya nafsi yako kabisa nimedhamiria namsamehe pamoja na yote aliyonifanyia. Kwa nini? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, nyinyi na nyinyi hampendi unapomlilia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akasema na mimi sikusamehi? Je, hampendi? Kama unataka Mwenyezi Mungu akusamehe, angalia na wewe unawasamehe vipi wenzako waliokukosea au uliowakosea, unafanya msamaha wa aina gani? Ndugu zangu, haya ndio maandalizi tunatakiwa tuyafanye mimi na wewe kuanzia sasa hivi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya maandalizi mengine, sijui ya iftari, sijui ya tambi, sijui ya nini, haya maandalizi ya kidunia. Haya ndio maandalizi muhimu, kutengeneza uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutubia, kutengeneza uhusiano wetu na ndugu zetu wanaotuzunguka, hususan ndugu zako wanasaba, ili Ramadhani inapoingia uwe umefanya mambo haya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.